A leadership that is pro people.
Kwingineko, shirika la Msalaba Mwekundu linaendelea kutoa mafunzo ya uokoaji wakati mafuriko kwa maafisa wake kwenye kaunti zote 47 nchini. Maafisa wa aidha wanapata mafunzo ya kukabiliana na majanga kwenye ngazi ya kaunti. Mafunzo hayo ya siku 5 yanaendelea kwenye kaunti ya Makueni, huku shirika hilo likitangaza kuwa kaunti 21 zinakabiliwa na tishio la mafuriko, ambapo zaidi ya familia 30,000 huenda zikaathirika. Steven Nzioka amehudhuria mafunzo hayo huko Makueni na hii hapa taarifa yake.
Haya ni mafunzo kwa maafisa wa Msalaba Mwekundu, huma na wale wa idara za kukabiliana na majanga kwenye kaunti. Yote haya ikiwa ni njia ya kuboresha shughuli za uokoaji nyakati za majanga.
The team from the disaster operations came together and decided we just have to do better. Doing better because during the MAM season we were able to rescue 2,131 people, but we can do better. And in doing better is just being prepared, training our personnel and getting them ready for the October, November, December rain season.
Mshiri akitoa tahadhari kwa Wakenya kuwa waangalifu kwani mvua ijayo huenda ikaleta maafa.
We have 21 high-risk counties that we are preparing for in matters floods and in matters search and rescue in the aquatic environment. Beyond that, we have pre-positioned items, non-food items to support the same.
Kaunti ya Makueni ni mojawapo ya kaunti ambazo zilipoteza watu wengi misimu miwili ya mvua iliyopita, huku baadhi ya wale waliofika kwenye mafunzo haya wakitaka zoezi hili kupelekwa mashinani zaidi.
Definitely building capacity for officers and for any professional undertaking is a key motivator in ensuring we achieve the services we need as a county government.
Tunakuaga na experiences ama majanga katika haswa maeneo ya Mbitini, tuko na floods Mutiambua na Mutiswa, tuko na idadi kubwa ya watu kubebwa na maji kwa sababu huko kuna mito kubwa inapitia hapo. Tukienda Mbooni, Tulando, kuna majanga kama mudslides.
Mafunzo ya namna ya kutoa huduma ya kwanza kwa waathiriwa pia yalifanyika.
Huku zoezi hili likiendelea, watu ambao hawajulikani waliko ni watu watano baada ya kusombwa na maji ya mafuriko msimu uliopita. Steven Nzioka, KTN, Makueni.
Naam, tuangazie masuala ya elimu sasa kwenye kaunti ya Kilifi.